Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Mr. Rugabera Patrick, ni mtaalamu wa afya ya wanyama na mifugo kutoka kampuni ya Affix, na kama mnavyoweza kuona leo nimemtembelea mfugaji wangu Bi Mariam Maingo ambaye ataweza kutupitisha na kutueleza ni kwa jinsi gani ameweza kunufaika kutokana na ufugaji bora na wa kisasa wa nguruwe. Karibuni tuwe wote.
Kwa majina naitwa Mariam au Mrs. Elias Maingo, ni mfugaji wa nguruwe na miaka 5 sasa toka nimeanza kufuga. Mbegu hii hapa mnaona mbele yenu ni Red White. Ni mbegu nzuri. Mara nyingi chakula ambacho huwa natumia ni pumba, mashudu, na wachanganyia pia na damu, soya na majani. Kwa mchana huwa napenda kuwapa majani ili pia kuimarisha nyama huwa inakuwa nzuri. Mbegu hii ni nzuri sana, kwamba ukilisha vizuri nyama yake huwa inakuwa ni nzito, unapata nyama ya kutosha ndani ya muda mchache. Nguruwe anaweza kuwa hajafika hata miaka 2, lakini unaweza kupata hata kilo 130. Kwa hiyo ni mbegu nzuri sana Large White. Pia ipo mbegu nyingine nitaielezea, ni nzuri pia. Inaitwa Landless hapa. Ni mbegu nzuri, ina uwezo wa kuzaa watoto wengi sana. Yaani wakizaa wachache labda ni 10 au 8. Na watoto wakizaliwa siku 5 huwa na wachoma sindano inaitwa iron. Narudia tena baada ya siku 21. Baada ya hapo watoto wakiacha kunyonya, wakianza kula, baada ya mwezi hivi naanza kuwachoma minyoo. Ni mbegu nzuri sana pia. Kama hawa hapa mnavyowaona, hawana muda mrefu sana, hata mwaka mmoja hawajamaliza bado. Hawa wana miezi 11. Ni wazuri sana. Na mwingine kama mnavyomuona hapo tayari ameshabeba. Na mwingine naye nahisi hapa kama yupo kwenye joto huyu. Kwa ni mbegu nzuri sana. Ukizingatia tu kanuni za ufugaji itakulipa. Ni wazuri, wanazaa watoto wengi sana. Hicho ndio kitu ambacho nimependa.